E bwana, vibe kama lote kwa mashabiki wa Simba Sport Club wekundu wa Msimbazi, lakini pia ni furaha kubwa sana kwa wekundu wa Msimbazi au waga na waita Sunderland ya Bongo. E bwana, kwa siku ya leo ambayo ilikuwa inazidi kusubiriwa sana kwa hamu kwa wale wapenzi wa soka la Tanzania, lakini bila kuwasahau wale wapenzi mashabiki wa kikosi cha Simba wekundu wa Msimbazi Sunderland ya Bongo. E bwana, Wydad Casablanca ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, kama inavyosemekana huwa hatoki mtu kwa Mkapa, na maanisha ni do or die, yani zile timu zote kongwe ambazo hazikuwahi kutarajiwa kwamba huenda ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa kwamba hazitotoka salama, basi ni ndani ya siku ya leo ambapo tarehe 22 mwezi wa 4 2023 Simba Sport Club wekundu wa Msimbazi alivyokuwa na umana na Wydad Casablanca kutoka Morocco, na unaambiwa kutoka kwa Jean Otto Baleke ambaye ameweza kuweka goli 1-0 ndani ya nyavu ya uwanja wa Benjamin Mkapa katika goli la upande mzima wa Wydad Casablanca. E bwana, ukisikia ile big history inamaanisha kitabu cha historia ambacho nafikiri kwa upande wa kikosi cha Simba wanaandika kwa mara nyingine tena, kwa kuwa hakuna timu inayotoka Tanzania ambayo ilishawahi kuvunja rekodi kuweza kumfunga Wydad Casablanca au timu kama za kina Al Ahly. Lakini pia tunaona zile big movement ambazo kwa upande wa kikosi cha Simba basi unaambiwa wanazidi kukipiga katika hatua hizo. Kwa sasa hivi nikasema kwamba kuna 50% kwa kikosi cha Simba kuvunja rekodi tena kuweza kufika katika hatua ya nusu fainali ya klabu bingwa. It's a big step, lakini pia ni moja ya furaha kubwa sana kuanzia kwa wale mashabiki ambao waliweza kujitokeza ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia hata kusupport katika upande mzima wa siku ya leo ambao nafikiri kila mmoja ameweza kuenjoy ile mechi, na kwa upande wa Simba alikuwa na 70% mpaka 80% kutokana na zile kosa kosa za magoli kwenda katika upande mzima wa kikosi cha Wydad Casablanca. Yani kama sio magoli matatu na kuendelea, basi alikuwa anawakuta kama upande wa siku tarehe 16 ambao nafikiri Simba aliumana na Jangwani Boys wana Yanga katika zile kosa kosa za hapa na pale, basi zimeweza kuwakuta Wydad Casablanca. Basi ni moja pia furaha kubwa sana kuanzia kwa mashabiki, lakini pia hata wadau wa soka la Tanzania. Yani Tanzania uzalendo kwanza, lakini pia daima mbele, ambao nafikiri kwa upande wa kikosi cha Simba basi wanazidi kupiga hatua. Yani tuache unafiki, tuongee ukweli, hakuna timu zaidi ya Simba Sport Club wekundu wa Msimbazi. Yani tukisema Simba ya kimataifa basi tunamaanisha Simba ya kimataifa kwa sasa hivi inazidi kupiga hatua kama hizo. Yani ilichukuliwa kawaida sana, lakini pia iliweza kudharauliwa tokea inaanza katika upande mzima zile hatua za makundi, lakini hatukuwahi kuanza kama huenda kikosi cha Simba basi akavuka katika stage ile kuingia robo, lakini sasa hivi tena bado anapambana kuweza kuingia katika nusu fainali, na kwa ushindi wa siku hii ya leo basi huenda akawa na thamani kubwa sana na ile CV, na kuanzia upande mzima wa top rank za Afrika katika zile timu, basi kikosi cha Simba kama atafanikiwa kuweza kuingia katika nusu fainali, basi huenda kwa upande mzima wa kikosi, kwa upande wa kikosi cha Simba katika zile timu tano bora za Afrika, basi Simba itazidi kuwa katika moja zile top 5 rank teams ambazo zinazidi kufanya vizuri. Ni hatua kubwa sana ambayo hakuna timu iliyoshawahi kuweza kufikia hatua ambayo nafikiri kwa upande wa Simba imeweza kufikia. Yani sio Yanga, sio Azam wala sio timu nyingine yoyote ambayo kwa sasa hivi tukizungumzia timu ya Tanzania namaanisha hakuna timu kama Simba. Yani tuweke ushabiki pembeni na tuongee uhalisia. Simba imeweza kupiga hatua kubwa sana na inapiga hatua kutokana na yale ambayo inazidi kuonekana, yani sio maneno bali inafanya vitendo, na ni moja kitu ambacho nafikiri kwa upande pia wa mashabiki wanazidi kuwa surprised sana kutokana na wachezaji ambao wanafikiri kwa upande mzima morali yao, lakini pia hata wapambanaji wao, yani inazidi kuwa morali kubwa sana na kuhakikisha kwamba Tanzania inazidi kuwa ni moja ya timu ambayo inazidi kuleta ile bashasha kwa upande wa kikosi cha Simba. Yani hakuna kama Simba, Simba ya kimataifa, lakini pia Simba ya kimaendeleo. Na katika siku zinazozidi kwenda, basi unaambiwa Simba inazidi kupiga hatua, lakini pia inazidi kudhihirisha kwa vitendo. Ukisikia mwanaume wa kweli, basi ni kikosi cha Simba wekundu wa Msimbazi, na wanajidhihirisha, lakini pia wanathibitisha, sio maneno ila ni kwa vitendo. Unaambiwa Wydad Casablanca hakuwahi kuamini wala hajatarajia kuweza kufungwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini leo hii imeweza kuwezekana kwa kupitia Jean Otto Baleke, raia kutoka Congo DRC, na tunaambia ni moja pia mchezaji ambaye alishawahi kuchezea katika timu ya TP Mazembe, lakini pia ameweza kuja kwa Simba katika upande mzima wa kuja kwa mkopo tu, basi ameweza kufanya maajabu yake ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, na unaambiwa ni moja ya kitu kwa ambacho huenda kwa Wydad Casablanca kimezidi kuwasikitisha sana. Basi unaambiwa kama ni deni upande mwingine.
Wydad Casablanca huenda kwa upande pia wa kuweza kutumia uwanja wao vizuri, basi huenda ikawa nafasi nyingine tena ambayo inazidi kusubiriwa ndani ya siku nyingine ambayo huenda ikawa ni tarehe ambayo imeweza kupangwa za ile home and away, kwa kuhakikisha kwamba wanamaliza moja ya mzunguko kuhakikisha kwamba nani anafuzu katika hatua ya nusu fainali. Lakini mpaka this time around Simba Sport Club wekundu wa Msimbazi ana 80% mpaka 85% kuweza kufuzu katika hatua ya nusu fainali. Kwa ni moja pia furaha kubwa sana kuanzia tu kwa Mohamed Dewji ambaye ni mmiliki wa kikosi cha Simba, lakini pia ni moja pia wa bilionea ambaye anazidi kusapoti kikosi cha Simba wekundu wa Msimbazi Sunderland ya Bongo, bila kuwasahau wale mashabiki wapenzi na wadau pia wa soka la Tanzania. Ningependa tu kuhakikisha kwamba tunazidi kuisupport kikosi cha Simba, tuwaka moja katika upande mzima tuzidi kuwaka, kwa upande mwingine ambao huenda kikosi cha Simba kazidi kung'ara zaidi. Tuweke ushabiki pembeni, tuweke uzalendo mbele, basi tuhakikishe kwamba tunazidi kusapoti yale ambayo yanazidi kuthibitishwa kwa vitendo. Na maanisha pia kwa upande pia kikosi cha Yanga ambao kinaenda kupiga tarehe 23, huenda pia ikawa ni moja pia nafasi nyingine kwa upande pia wa Yanga kuzidi kuipandisha bendera ya Tanzania.